Guys, welcome back to my YouTube channel. If you are new here, kindly hit that subscribe button. Unaona tuko road to 1000 subscribers. Tufike hiyo by the end of this year, by the way. Yeah, so leo niko hapa na mrembo. Najua mnamuona hapo ni mrembo. Nataka tupige story na yeye kidogo. Yeah, tuambie story yake and niko sure majority of you mmemuonaona. Amekuwa akifanya fanya pranks pale kwa YouTube, anafanya pranks, anashtua wasee. Kwanza the men wanakimbia, anafanya the men to run for their lives. So nataka tupige story kidogo, atuambie mbona aliamua kuwa anashtua watu na vile maisha inashtua watu huku nje. So yeah, tuambie jina yako, we ni nani, watu wanaweza kujua aje?
Okay, my name's Mary Jenga. Yeah, from Nairobi, Kenya. Yeah.
Mary, hebu tuambie background yako kidogo, like ndio ufike hadi penye unaenda kufanya pranks. I know kuna watu wanakujua from you guys, nyinyi ni triplets.
Yeah.
Kuna watu walikuwa wanawaona mkiimba with your sisters. Yaani nyinyi mlizaliwa watatu ama is just ni sisters wako, like just your siblings?
We were born triplets. Tukiwa watatu, kuna Mary sasa mimi, kuna Eva na kuna Kate. Yeah, tulikuwa by then tunaimba, we used to sing gospel music back then. Hapo 2017, 2018, but due to challenges, si unaelewa music vile iko. Music inakuanga na lot of challenges. So tukaimba, tukaimba, tuka pick up vizuri, but there is a challenge ilikuja tena ikanipata. Unaona like kuna song ambayo tumeimba Panda. Hiyo song ndio tuende tuanze sasa kushoot, mimi nikagonjeka. Hapo date nini, hapo mwaka wa 2018. Sasa kuwa msick ikakuwa tena ni shida kuendelea na music. Niligonjeka almost for a year. Nilianza kufanya hizi nini, si unajua hizi my exercise. Ujanja tu nilikuwa na watch hizi Big Brother Africa, nikaanza kucopy nini style za exercise. Ati ni lose weight. Wa kuamka hivi sikuwa naweza kuamka, but nili overcome na sasa niko poa.
Like uligonjeka aje?
As in hiyo exercise nilikuwa nimefanya ilini affect kwa mgongo. So sikuwa naweza kusimama, sikuwa naweza kutembea. Actually nilikuwa naenda hosi, watu wanauliza kama nishaisimama. Imagine it was that serious. But right now I thank God, sasa tuko niko poa. But music sahi hatufanyi, so sahi nawafanyia pranks. Yeah.
Like sasa hiyo time mlikuwa mnafanya music, nilikuwa nimewatch watch interview zenu, mlikuwa mnasema mnaishi pamoja. Like do you still live together with your sisters ama kulienda aje? Mbona mliacha kuimba? Kwani mlikosana ama kulienda aje?
Hatujakosana, ni life tu. Of course sahi one of us aliget married, so tumebaki wawili. Yeah, we are fine. Yeah, but na bado tunapendana tu. Yeah.
Lakini mbona mliacha kuimba hata kama si mlikuwa mnasema like that's a talent that you guys had, nyi watatu.
Yeah.
Mbona mliamua muache kuimba? Was it a mutual decision ama what happened? Ni pesa ama ni nini?
Of course music it has a lot of challenges, but we tried our best. But sahi music sioni tukirudi kwa music, but mtu akiwa na event pale anaweza niita, naweza imba tu.
Utaimba peke yako na unajua mmezoea mlikuwa mnaimba peke mkiwa watatu.
Sahi tuko wawili, but sasa ile kitu yenye hatuwezi fanya, hatuwezi rudi yani kwa studio, as in sahi wacha nifanye prank sahi. Yeah.
Hujui, hudhani kama inaweza fika place uamue like music ilikuwa talent yako kabisa, yani is it something you loved doing? Maybe itafika place useme wacha maybe ni release one song ama maybe you guys are going to come back in any way.
By the way, there is a song inajiita Maombi. Hiyo song ilikuwa very powerful. Hiyo by the way hatukuwa tumefanya video, but ikakuja ile time ya hizi ma COVID, bado hii ikakuwa challenge. But hiyo lazima nifanye video cause wase walipenda hiyo message sana. But sahi wacha tuachie Mungu tu.
Si tuguzie hiyo wimbo ya maombi kidogo basi.
Sijakunywa maji ya ndizi.
Si unagusa tu kidogo hata chorus hivi.
Kahoma kamenipeleka mbio.
Chorus tu, huwezi kosa kuimba chorus.
Ah, imagine hapana. Niambie tu ni kuprank saa hii, I will do that.
Sawa sawa, basi wacha tuingie kwa history ya pranks.
Yeah.
Like ulikaa aje ukafikiria wacha nianze ku prank watu? Na wenye hawaja watch pranks zake, by the way, hebu endeni hapo kwa YouTube kwanza muangalie pranks zenye naongea kuhusu.
Yeah.
I hope atanipea ruhusa nitaweka hapa ka clip kadogo muone what I'm talking about.
Nilikuwa nimeshare by the way hapo kwa community tab yangu, unaweza angalia, nilikuwa nimeshare moja ya hizo pranks hapo. Like, how did you even come up with that idea of kuprank watu?
That idea, I used to be very funny nikiwa mdogo. Kwetu sisi watatu. As in nilikuwa tu nafanya vituko. So ikafika place as in tukienda kama place gathering hivi nasema kitu watu wanacheka. I used to do like to comedy tu, to funny funny. But sasa at this time nikaanza kuwatch nini hizi pranks. By the way, Zifancy from Nigeria alini inspire sana. Bado pranks za Kenya ziko poa hizi Naswa, si unajua kama mtu kama Big Fish, huyo ni role model wangu, nilikuwa na watch back then. So nika get inspired. Mi kama nimekaa hivi, nikasema by the way I can try to do something. Nikapigia director wangu wa kitambo anaitwa Gilbert. Alikuwa anatushutia video back then, zile sasa za gospel. Nikampigia simu nikamwambia, you know what, I have an idea, I want to do something. I feel like I have a passion kufanya kitu kama hii, kama sasa hizo pranks. Akaniambia, you are sure? Akanipatia appointment. So tukameet. Vile tulimeet nikamwelezea, akacheka tu akaniambia, Mary, are you sure you're going to do this? Akaniuliza, do you have the courage? Nikamwambia, yes, I have. I will try. Akaniambia, okay, get the stuff. Tuanze sasa. So mimi nikatoka hapo nikaenda sasa. By the way, hata sistangu sikumwambia, nilikuwa tunafanya peke yangu juu nilienda kumwambia akaanza kucheka, akaanza kuniambia, wewe uko sure umeanza vituko hivyo? Nikamwambia I'm sure. So nikaenda hapa tao, nikaget vitu funny funny, vitu scary, unaona? Alafu sasa ndio nikampigia simu akakuja, tukaanza sasa. The first prank I did it hapa Roysambu. Na ilienda tu, ilikuwa poa. Hapo ni prank wase, hiyo ilikuwa ya snake prank, kuwarushia uto tunyoka. Ama nikurushie moja sahi?
No, sitaki. By the way, mjua kuna hiyo nyoka hapa, sitaki hiyo story.
So nilifanya hiyo, ikaenda kuwa poa sana, nikaiweka YouTube. So nilifungua channel yangu on September. October nikaanza sasa kuzieka. Nikaanza kuona feedback, wase wanazifurahia. Yeah, and I thank God for that.
How did your family, like your sisters, your mom maybe waliitake aje like umeanza kufanya hizo pranks? Unajua kuna wenye wanasemanga sijui yo unashika nyoka, sijui unashika nini.
Yeah. For now, vile sasa wameanza kuona zikicome out, by the way wanazifurahia, wanacheka, wanaona they are funny, zinatoa watu stress. Yeah, naendelea tu kufanya, wananiambia keep up. Hata my brother sahi ako China. Nikitoa tu namtumianga anacheka, ananiambia, "Hey sis, you are so funny." Namwambia, yeah, I have to do this.
And how is the reception pale online ama pale niliona pia unazifanya hadi kwa TikTok, si ndio?
Wow.
Like how is the reception?
Sasa unaona huko TikTok by the way nilirusha tu video moja. Hiyo sasa ya hiyo ya meno za vampire sasa. Nitawaonyesha tu. By the way ziko hapa. Ndio hizi hapa hivi. So nikaweka video moja hapo. The next morning nilipata likes, watu wamenifollow tu. Hata sikuwa active by this. Unajua TikTok vile ni hard sometimes before watu wa like your videos. So nikafurahia. Sasa nikaanza sasa wana text message mpaka watu wako from Pakistan, niko na mafans mpaka outside sahi. Wananiambia I'm funny, as in I like, wanasema I'm addicted to this channel, as in wanafurahia tu. Yeah.
Na hii like what you do sahii, kuna wenye maybe they are against it, like wanakwambia wewe msichana mrembo umeamua aje like kuanza kufanya hizi vitu funny funny. Unajua sana sana ile naswa tulikuwa tuna watch sana sana ni maboi ndo walikuwa wanafanya.
Yeah.
Yeah, like kuna wenye wanakwambia, you know the negative comments.
For example, like hata nikiwa tuseme kwa hizo site hizo malocation, unajua sasa nimevaa hiyo mask. By the way niko nayo hapa, sijui ama niwavalie.
Utaonyesha, ngoja, utaonyesha.
Nitawaonyesha. Husi nimevaa hiyo mask. Sasa natafuta place najificha. Nikijificha sasa sinagojea, alafu nimevaa sasa kanzu ya black. Nagoja watu wakipita hivi sasa nawatokelezea. So kuna certain fan nilimfanyia hivyo mwanaume. Alishtuka, akafanya tu hivi wa. Alafu before afike hivi step nikatoa, akaona wa, kumbe it's you. Akaona sasa ni dem, akashtuka, akacheka tu. So wanafurahia tu kuona something unique ni dem anafanya. So wananiambia go, wananipatia tu go ahead.
Sasa hii idea unaweza sema kuna watu wenye wanakusupport, cause obviously sidhani kama wewe ndo unajishikianga kamera, you know, do you have a team?
Yeah, I have a team. By the way, my sister huyu anaitwa Eva, tunaendanga na yeye. Dem mwingine anaitwa She, na sasa Gilbert peke yake. Hao ndio na chali mwingine anaitwa Kababa.
Hao tu ndio tunaendanga nao kwa site. Yeah.
So the idea ni ya nani? Nani alicome up na the idea?
The idea ni the owner, it's me.
Like who is the owner?
Mi ndio nilikuja na hiyo idea, kila kitu. Hata saa hii tuseme like director anakujanga tu ananiambia leo tunafanya nini, namwambia nafanya hii na hii. Hata zingine ananiambianga hii itawaka, namwambia ya. Anashtukianga tu wase wameanza tu vituko.
Yeah.
Yeah.
Sasa nikuulize, Mary, objective yako ya kufanya hizi pranks, objective yako ni gani? Like in the long run, what do you want to achieve with these pranks?
Aha, kitu yenye nataka ni achieve ni ati I want Mary Njenga ikue like a big nini, ikue big. As in I want to find, nataka pia nitafute like, unajua sahi like nikiingia kwa TikTok watu wengi wananiambia I want to join the prank. Sasa sahi unajua sahi sasa ndio naanza.
Yeah.
But nitawaita mayouths ikue kubwa tufanye kazi pamoja.
Sasa ukiita watu watakuja kuwa wanafanya nini? 'Cause obviously see, it's not scripted, si ni watu unapatanga huko nje.
It is not, yeah, it is not scripted, but for example like nakwambia nakupatia nini staffs, nakwambia fanya hivi. Nione kama wataweza. Wakishindwa mi naendelea tu kama Mary Njenga. Yeah, naendelea.
Aya, sasa Mary, tuonyeshe hizi vitu zenye unashtuanga nazo watu huku nje. Sasa tuonyeshe hizi vitu, utuambie, utuelezee kitu.
Sasa hapa kuna hizi meno. Sasa hizi meno ndizo machali wanatokanga mbio. Kuna mwingine hapa, I think umewatch hiyo. Huyo chali alikuwa watatu. So si wanatembea hivi. Alafu lazima nitafute a way ya kukuapproach. As in sasa na approach nawaambia sasa naenda place fulani, I'm lost. Can you please unionyeshe the way? So wanasimama wanashindwa, umepotea aje?
Oh, unawaambianga umepotea.
So nimepotea ama waniambilia certain location. Mi ni mgeni huku. Of course I have to find something to nini them.
Yeah. To be creative, yeah.
Alafu sasa nikapata three guys, these three guys. Mmoja alikuwa amevaa green, wengine hivyo, sikumbuki nguo zao saa hii.
Yeah.
So, haya nikawaita. Sasa mmoja akaniambia mimi, nikamwambia hapana, nikachagua huo mwingine. Sijui tu spirit iliambia nichague huo mwingine. Akakuja. Vile alikuja nikamwelezea place naenda, akaniambia atanipeleka. So kama amenipeleka hivi, nikatoa tu hivi.
Mas.
Ari free.
Si tuvalie tuone.
Sasa si ndio hizi?
Ufiche kwanza vile unafichanga tu, alafu tuonyeshe.
So ziko hivi.
We.
This is not easy.
Kai, unavaanga hadi za chini. Na kufunga mdomo. Inafungikanga kweli, unaongeanga aje? Kama ungekuwa tu hivyo bila mask, alafu unaenda kwa watu. Kai.
Ngumu.
Ni una change. Vile ulikuwa mrembo.
Ona ha.
Onyesha kamera. Kamera ndio unafaa kuonyesha. Wacha nichukue nishike. Ah. Hebu acha nichukue nishike nionyeshe hapo. Ah. Sasa wewe ndio ulikuwa ule mrembo bado. Ah. So like unakuanga umevaa mask alafu unatokea hivyo.
Nakaa hivi. Alafu
Najua hata hao wameshashtuka. Eh, sawa. Nimechukua haka kashop.
nika
Eh, unaweza toa. Alafu sasa utuonyeshe hiyo ingine. Tuonyeshe hizi props zote.
mpaka watu wameanza kushtuka huko. Okay, so umeona hizo?
Eh, mbona ukufikiria uambie watu like kukuanga tu nazo unadanganya watu?
Uso hizo. So
Unajua pale TikTok naonanga watu kuna wenye wanasemanga wako na vampire teeth. Mbona ukufikiria like uambiange udanganya watu uambie unakuanga hivyo?
Can you imagine kama tuliumbwa na meno kaa hizi?
Si ndio kuna watu wanakuanga nazo.
Guy, are you sure? Wapi?
Si TikTok.
Guy, za ukweli? I'm not sure. Refu hivi?
Mimi naonanga kaa ni za ukweli.
Hey, that might be very scary. Oh.
Na hiyo ingine sasa nini hiyo ingine ya mask?
Aha.
Ulifikiria je ununue mask ya monkey na sio ya any other thing?
Mask by then nimebuy mingi, nimebuy zingine hata sahii ningezibeba hapa. Hey, watu wanapotea vibaya sana.
Uko na mob?
So hiyo ya monkey nilikuwa sasa natafuta tu vitu unique, vitu watu wajapatana nazo sana sana.
Yeah.
So hiyo ya monkey bado imefanya poa sana kwa YouTube.
Nitawavalia waone.
Hebu tuvalie sahi sahi, si kesho. Wenye wako hapa wasihepe yake.
So this one, unaona vile inakaa?
Hebu kwanza nione. Oh, so inakuanga tu na macho na mdomo hakuna.
Yeah. Yeah, mdomo haina.
Ka ingekuwa hadi na mdomo hivi alafu unaweka hizo manini za vampire hapa.
Saa kuna ingine niko nayo iko na meno za vampire hivi. Hebu niambie, alafu iko na manywele huku nyuma. Yeah.
So hiyo bado hujaanza kushtua nayo watu.
Hiyo bado nimefanya by the way, nimefanya certain prank. Hiyo nayo ilibidi nitafute carton nikaingia hapo ndani. So, alafu sasa nimesimama place nikisikia watu sasa natoa kichwa na washtua hivyo. Na ilifanya poa sana.
Hii by the way, hii si lazima uvae, si wameshaiona. Ama uvae tu waone vile unakuanga.
Yeah, acha tu nivae. Hata wewe unafaa kuvaa hii.
Oh. Maybe too scary. Ah, you know. That's where I draw the line. Angalia huko. So like ukitokea hivyo, lakini hii si scary sana.
Hi. Yeah.
At least inakaa something. You know, monkey is not that scary. Lakini ukitokezea mtu tu hivi, saa hiyo ndo anaweza nini.
Yeah. Yeah.
Sawa basi. Acha tumalizie. Sasa nikuulize kwa wenye ushai prank, like kuna wenye maybe wanakuanga violent, like umewashtua, wanaanza kuwa violent, aki tusinyeshewe.
What? Last time by then nilifanya prank hiyo ya meno. But hiyo bado nikifanya, kuna chali mwingine alichukua tu mawe hivi anataka kunigonga nayo, anaona huyu anataka kunibite kabisa. But alirudi nikamwambia ni prank na akaelewa tu. Yeah.
Lakini hakuna wenye wanakatanga maybe you post hizo videos, unawaonyeshanga kamera.
Imagine hakuna by the way, hakuna, sijapatana na hizo challenges, sijui kuja utoe. Wanafurahianga tu. I think
Sawa sawa basi. So Mary, tukimalizia, waambia watu you know your social media handles penye wanaweza kupata and your last words to your fans.
Yeah. To my fans.
Yeah.
Okay, to all my fans, big up. By the way, acha nisalimie watu kadhaa kwa hii show yako.
Salimiana, haina shida.
Nasalimia Rosie, sister yangu, nasalimia hata my dad, anaitwa Isaac Jenga Kamunge, hata huyo by the way sometimes huwa ananisupport. Nasalimia Ian, nasalimia Irene, niko na kakuzo kengine ako tu nikipost tu kitu hivi TikTok, anakuanga number 1 kuniambia keep up, na Irene Gakesh.
Yeah.
Oh, wote big up. Na my director Gilbert, tunaendelea kufanya kazi pamoja. Yeah.
Hujatuambia penye tutakupata.
Penye mtanipata ni Mary Njenga, Mary Njenga Pranks, Instagram Mary Njenga Pranks, TikTok @Jenga921. Sidhani kuna place ingine.
Na IG ama una hizo Facebook, Instagram?
Wanipate tu kwa Mary Njenga, Mary Njenga Pranks Instagram. Yeah.
Sawa sawa basi. So tumemalizia hii channel at channel. Tumemalizia hii video.
Yeah.
Let me know what you think about this video. Na pia muende hapo kwa YouTube channel ya Mary, inaitwa Mary Njenga Pranks.
Yeah.
Muende hapo, nitaweka link hapa chini by the way. Muende hapo msupport, watch the videos, you share, mcheke, mkispend your Christmas and mkuwe na Merry Christmas poa na mwaka mpya poa.
Yeah. Yeah. Yeah, Merry Christmas. Yeah. By the way, nimesahau kuambia thank you so much. By the way, umekuwa fan wangu pia. Thank you for this opportunity. Na wasupport pia huyu mrembo manzi, wasupport pia channel yako wa hit. Si unaenda 1000 sahi. Hiyo tunafika, si ndio?
Si ndio?
Yeah.
By the way, unajua mafans wa Mary Njenga pia mkuja kwangu mnisupport.
Yeah, support Debbie. Yeah.
Tusapotiane hivyo. Sawa. See you guys on our next video. Bye. Then nilikuwa nataka kuuliza. Acha ni pause kwanza.